Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi, Abdi Guyo, amesema kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya spika wa bunge hilo Beatrice Elachi kurejea ofisini jana katika hatua iliyokumbwa na ghasia. Baadhi ya madiwani walioandamana na Guyo wamepuuzilia mbali hatua ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kudai kuwa amemuondoa Guyo mamlakani.
Siku moja baada ya ghasia kukumba kurejea ofisini kwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, ambaye alimkashifu kiongozi wa wengi Abdi Guyo kwa masaibu yaliyomkumba. Guyo sasa anadai kuwa maisha yake yamo hatarini.
My life is in danger and what transpired yesterday was very unfortunate, and the goon who came yesterday there, the core instruction was to hurt me, but thanks to God, they did not hurt me. I want to state here today, if anything happens to me, Governor Sonko should be held liable.
Lakini saa 24 zilizopita, Spika Elachi alikuwa na haya kumhusu Guyo.
Majority Leader Hassan Guyo had said he will kill me exactly midday. If he doesn't kill me at midday, he was telling members he will have not succeeded.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi wamepuuzilia mbali barua ya Gavana Sonko iliyodai kumwachisha kazi Guyo kama kiongozi wa wengi, wakisema kuwa Guyo ndiye aliyechaguliwa.
You don't see how the governor can select somebody to oversight him. So I think that one is, I think, is disregarded as Nairobians.
We have 56 members of the County Assembly of Nairobi Jubilee who have no objection and have stood with the Honorable Majority Leader Hassan Guyo. The only undecided number is 10.
Katibu mkuu wa Jubilee sasa ametaka wawakilishi wote wa Jubilee kufika katika makao makuu ya chama hapo Jumatano wiki ijayo ili kutatua mgogoro ulioko.